Naibu Kamishna wa Jeshi la Magereza DCP Jeremiah Katungu leo Januari 20, 2023 amefunga mafunzo ya siku mbili ya kuwajengea uwezo maafisa askari na watumishi wasio askari katika utunzaji wa kumbukumbu wa nyaraka za serikali. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo, DCP Katungu amewataka washiriki wa mafunzo hayo kwenda kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha wanatunza siri za ofisi.
Nisisitize mambo mawili matatu. Swala la kwanza ni la kimaadili, maadili ya kazi kwenye eneo la kazi. Na hapa nisisitize sana swala la usiri. Aligusia jana mkuu wa jeshi wakati anafungua mafunzo haya. Eneo la utunzaji wa kumbukumbu linatakiwa liwe eneo la kutunza siri. Baadhi ya watendaji wa eneo hili wamekuwa na tabia ya kuvujisha siri za ofisi. Ndio ninyi mnashika kumbukumbu tofauti tofauti za ofisi, yakiwemo majalada ya siri, lakini majalada ya wazi. Kuna barua zinapita mikononi mwenu, kuna nyaraka mbalimbali zinapita mikononi mwenu. Zipo barua zinazowahusu watumishi wenzenu, wengine ni viongozi wenu, lakini barua nyingine za kiofisi. Yapo maelekezo ambayo yanatolewa na mamlaka tofauti tofauti ikiwepo mkuu wa jeshi, na yanakuja vituoni, yanawafikia kwenye maeneo mnayofanyia kazi. Baadhi yenu mmekuwa na tabia ya kuvujisha siri za ofisi. Kuna maelekezo ya siri yamekuja kwa mkuu wa gereza, kwa RPO au viongozi wengine. Unakuwa wa kwanza kuyatoa nje ya eneo la kazi. Hapo unakuwa umevujisha siri za ofisi. Na naamini mmejifunza kwa kina sana swala la utunzaji wa siri za ofisi. Na kutoa nje siri ya ofisi ni kosa. Ni kosa la kinidhamu, lakini pia ni kosa la jinai. Zipo sheria ambazo zinahusika na makatazo ya kutoa siri za ofisi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwasisitiza, hakikisheni mnatunza siri za ofisi. Hairuhusiwi kwa mujibu wa taratibu za kazi, lakini pia baadhi ya sheria na miongozo kutoa siri ya ofisi na kuipeleka mahala pasipohusika. Na kwa hili kwa kweli hakutakuwa na msalia mtume. Alizungumza jana mkuu wa jeshi, baada ya mafunzo haya hatarajii kama tutakwenda kinyume na taratibu za utendaji kazi za records, ikiwemo utunzaji wa siri za ofisi. Hakikisheni siri ya ofisi ni siri ya ofisi. Umeiona wewe na yule anayehusika. Hata mke wako huna sababu ya kumwambia au mmeo, haimuhusu. Ukifika nyumbani ongeeni masuala ya nyumbani, sio unafika nyumbani unaanza kuongea masuala ya ofisi. Hapana, utakuwa umekiuka taratibu za utunzaji wa siri za ofisi.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi kufunga mafunzo hayo, Kaimu Kamishna wa Huduma za Urekebu SACP Omar Salum Hassan amewataka washiriki kuzingatia yote yaliyofundishwa katika mafunzo hayo.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru washiriki wote kwa usikivu wenu kwa siku mbili zote mlizokuwepo hapa, kiamini kwamba yale yote ambayo yamekuwa yakifundishwa mmeyapokea, mmeyazingatia na sasa mnakwenda kuyatumia. Ni mategemeo yetu kwamba sasa mnakwenda kufanya kazi kuachana na yale mazoea, business as usual, na kwenda sasa kuzingatia. Naamini kwanza wote mlioshiriki hapa ni wataalamu wa watunzaji wa kumbukumbu, kweli si kweli? Sawa kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mafunzo haya yatakuwa yamejengea uwezo sana sana.
Kwa hiyo naomba sana mzingatie yote ambayo mmefundishwa.
PHQ Habari imezungumza na baadhi ya washiriki wa mafunzo. Hapa wanazungumza namna walivyopokea mafunzo hayo.
Kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa sivijui, kwa mfano barua tulikuwa tunafaili mpaka barua 300. Sasa hivi barua najua kama ni 99 tu mwisho. Lingine matumizi ya minute sheet, matumizi ya rada sheet na yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi nimeelewa vizuri na nitakuwa mwalimu mzuri kwa wengine.
Kwa kweli mafunzo tuliyopata yatakwenda kuwa chachu nzuri sana katika utendaji wetu, na utendaji ule mazoea kwa kweli utaenda kubadilika sana. Unaona, kwa mafunzo haya ninaamini utendaji wetu utaenda kuwa mzuri zaidi sana, na sisi tuliopata mafunzo haya pamoja na uchache wetu tunaamini fika tunaenda kutoa elimu kwa wenzetu wale ambao wamebaki vituoni, ili utendaji wetu wa kazi uende sambamba na haya mafunzo ambayo tumeyapata kupitia mafunzo haya. Nashukuru sana kwa Jeshi la Magereza na tunaomba kozi hizi ziendeshwe mara kwa mara.
Hapa ni makao makuu ya Jeshi la Magereza Msalato jijini Dodoma, ndani ya ukumbi wa mikutano wa Meja Jenerali Suleiman Mzee, ambapo yamefanyika mafunzo ya siku mbili ya kuwajengea uwezo maafisa askari na watumishi wasio askari wa Jeshi la Magereza katika utunzaji wa kumbukumbu za serikali. Mafunzo haya ya siku mbili yamefunguliwa jana na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, ambapo alisisitiza mambo kadhaa ikiwemo na kutoa maagizo kwa magereza yote nchi nzima kuzingatia wataalamu wa kumbukumbu ambao wana taaluma na kuachana na watu ambao wanafanya kazi kwa uzoefu. Mafunzo haya yamefungwa muda mfupi uliopita na Naibu Kamishna wa Jeshi la Magereza Jeremiah Katungu, ambapo pamoja na mambo mengine amesisitizia zaidi swala la utunzaji wa siri za ofisi kwa watumishi hao ambao wamepata mafunzo, lakini pia akiweka wazi kwamba sasa hawatafumbia macho yale makosa yatakayofanyika kwa makusudi, kwa sababu tayari watumishi hao wameshapatiwa mafunzo ya kutosha. Na nyuma yangu kama unavyoona ni baadhi ya wataalamu ambao wamepatiwa mafunzo haya ambao tunatarajia sasa watakwenda kufanya mambo makubwa kule katika vituo vyao mikoani. Nikiripoti kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza Msalato jijini Dodoma, mimi ni Geoffrey Jaka wa PHQ Habari.